Za kizamani zamani zile stadi ya kusuka wa zamani wanawake zimerudi nyuma hizo.
Yes, kuna ile wanasuka na wanaleta hivi nyuma cha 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 kama hivi wanaita sijui tunde kilioni sijui matuta wanasuka hivi.
Ah, okay.
Nafahamu. Tunasemaga kwamba wanawake ambao hawana hela ndio wanasukaga hivyo, ndio misemo ya mjini.
Bao uchumi wao kidogo huko.
Umeona? Lakini Mungu ndo anapenda hivyo.
Mhm.
Mungu ndo anapenda hivyo, yaani hivyo kusuka nywele zako za kawaida.
Okay.
Sio kuweka mawigi, kuweka nini.
Sura yake ilikuwaje?
Sura yake. Huyo mtu mbona nishataka kuwasiliana naye? Yaani Mungu mwenyewe ajua jinsi alivyofanya akanikutanisha naye.
Ah, wapi?
Umeona? Lakini hayupo Tanzania, ni Mtanzania lakini hayupo Tanzania. Kwa hiyo
Okay, sawa. Okay, ni hivi. Kwa hiyo ina maana huko hao walikuwa ni kama wenyewe mmeenda kiroho fulani.
kama mimi kimwili sasa kimoja kwa moja mimi si nimepelekwa kabisa, ninaona.
Ah, okay. Ah, okay, kimwili. Ehe, sawa. Okay, kumbe na wenyewe pia walikuwa na wenyewe wako tu huko.
Umeona? Walikuwa wamepelekwa. Sasa kuna mambo mengine kwamba unaweza ukapelekwa alafu usijulishwe.
Na yeye alikuwa ana shape shape pia au alikuwa?
Kawaida tu.
Ah, yeye alikuwa mzuri mzuri sana.
Mtu wa kawaida. Sasa mzuri mzuri sana.
Kwa kawaida.
Huyu ni mtu naona ni mtu, ni msichana, ni hamna mtu mbaya, hamna mtu mbaya wala hamna mwanamke mbaya duniani.
Ah, sasa mtu yule mtu si anaonekana. Mbona yule na yule msifia sana yule jini yule.
Sasa yule alikuwa amenani.
Eh, amezidi.
Yule unajua uzuri wa hamna.
Haya, huyu anamfikia yule jini. Hapo sawa, tushaelewa. Ehe.
Hamna. Kwa hiyo sasa nikawaona pale wanaenda.
Ndio. Mm.
Na mimi ikabidi niunge mstari.
Mhm. Okay.
Nikawafuata kwa nyuma. Tukaingia mpaka
Uliwasemesha?
sikuwasemesha.
Walikuangalia?
Hata hawajaniangalia.
Mm.
Mimi si niko nakatisha wanaenda hivi.
Eh.
Na mimi nikaenda, nikujua nao wanaenda wapi.
Mavazi yao?
Walikuwa wamevaa kawaida.
T-shirt, jeans.
Kawaida.
Eh.
Nguo zao za kawaida.
Okay.
Kila mtu anajua nyumbani kwake alivaaje.
Mhm. Wewe umeenda umevaaje hapo siku hiyo?
Umeona ndio alikuwa hivi. Na mimi kama kawaida yangu.
Mm. Pensi.
Si nilikuwa na pensi.
Kifua wazi au inakuwaje?
Mimi huwaga nalala na nani?
Eh.
Kama niko peke yangu huwaga nalala na singlendi au nalala na fulana.
Ah. Kwa hiyo umeenda pale, umeenda na pensi na singlet.
Singlendi nakuwa nalala na fulana. Silali na suruali, nalala na pensi au na singlendi au shati.
Eh.
Umeona?
Yule mwanamke haja kutazama tazama yule. Sawa.
Kwa hiyo mimi nikaunga mstari, tukaingia mle ndani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tumeingia mle ndani, kumbe ndio chuo humo sasa.
Okay.
Umeona? Tukakuta watu wengi wako mle ndani, lakini wale wengine sio wa dunia hii.
Mm. Okay.
Umeona? Wale ni wa kule kule.
Okay. Ni watu au ni malaika unamaanisha?
Ni watu lakini ni wa kule kule kule.
Au kule kule. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa sijui Mungu anafanyaje, mimi huko si hata sijui.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuta ni watu ambao wapo. Sasa wale ndio wamevaa mavazi meupe.
Mm.
Tofauti na sisi ambao tumetoka nayo nyumbani.
Okay.
Maana sisi tumeenda kimwili, kimwili kabisa hivi. Umeona?
Ah, sasa kama hapo mtu anaweza kauliza. Ah, kama siku hiyo labda nilikuwa mimi nimelala labda nimejisahau sijavaa nguo yoyote, unaweza ukaenda ukajikuta huko au inakuwaje?
I say hiyo sasa, hiyo ni kazi, hiyo ni kazi sasa.
Au hiyo huwezi kwenda? Eh.
Ndio maana unapolala
Eh. Kwa sababu inawezekana kuna watu wengine wanalala bila nguo.
wanalala bila nguo, lakini kama unaenda kiroho, kiroho utapata mavazi.
Eh. Wewe siku hiyo umeenda kimwili?
Kama unaenda kiroho utapata mavazi.
Eh.
Lakini mimi hapo nimeenda kimwili.
Mavazi eh. Eh. Sasa hiyo okay.
Sasa hapo ndo ina maana sasa Mungu labda ukiwa uchi Mungu aweze akupeleka kimwili. Atakupeleka kiroho au atakufanya tu uvae nguo ulale na nguo.
Au kuna namna au okay. Ah, okay, sawa.
Umeona? Mungu anaweza kufanya hivyo.
Lakini huwezi kwenda kule tu kwa wenzio wamevaa.
Huwezi ukaenda hivyo uko uchi uchi, hamna kitu kama hicho.
Ehe.
Umeona? Kwa sababu kule ni heshima.
Eh, lakini watu inabidi walale nguo na nguo bana. Eh. Wewe unalalaje bila nguo bana? Eti. Wewe unalala na nguo.
Kama uko peke yako, mke hayupo, unalala na nguo. Unalala uchi, hata kunyakuliwa huwezi kunyakuliwa ukiwa uchi.
Kweli mtu ana sawa.
Kama umelala na mke wako sawa. Lakini uko peke yako tena.
Ah, kwa na mke wako unalala uchi.
Sasa ukilala ndio sheria hiyo. Kama kana mke umelala na mke wako mnajifunika shuka, mnalala hivyo. Umeona?
Sasa okay, na ingekukuta hiyo.
Lakini sasa
Ungeenda hivyo hivyo na wewe.
ukikuta hivyo uko uchi.
Eh. Eh.
Ndio maana nimesema Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kukusaidia. Kwa maana siku labda unaweza kulala na pensi au akakupeleka kiroho. Kwa hiyo kiroho utakuwa na nguo. Nguo ya mavazi ya kiroho.
Ah. Eh, eh.
Umeona? Kama sasa hivi unakufa, mtu anakufa akiwa kitandani, anakufa amevaa nguo zake.
Mm.
Lakini anapotoka pale katika ulimwengu wa roho, kama ni mtenda dhambi, ataenda kuzimu akiwa uchi.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuzimu hakuna heshima wala adabu, anaenda akiwa uchi. Lakini kama ni mtu wa Mungu, atoka pale atakuwa na zile zile nguo zake.
Okay, okay.
Akifika kule ndo anafanyaje? Anabadilishiwa. Au anatoka akiwa na nguo za kiroho.
Sawa. Mm. Sawa.
Hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tukaingia pale,
Humo unaona watu wengine wa aina nyingine nyingine.
wengi watoto, vijana hivi wengi, lakini sio wa huku, ni wa kule kule.
Mm. Watu ambao ulikuwa unawaona wanajishughulisha na yaani wanafanya nini?
Pale chuoni walikuwa tunasoma tu.
Wanasoma. Okay, sawa.
Tunasoma.
Aha.
Tulikuwa tunasoma tu pale. Tukafika pale, tukakaa, tukaanza kusikiliza neno.
Mm.
Umeona? Nasoma Biblia, anafundisha Yesu.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Anafundisha. Amevaa mshipi mwekundu kiunoni.
Mm.
Umeona? Sasa anakuwa amekaa kwa juu.
Mm.
Umeona? Anakuwa anawafundisha.
Nyinyi mko chini.
Nyinyi mmekaa kwa chini. Kuna mfano kama yale, kuna yale makanisa fulani hivi ndani kuna gorofa. Sio kuyaona haya makanisa.
Ehe, ehe.
Ndani anakuwa na gorofa kwa ndani, lakini huku nje unaweza usione tu kama ni gorofa. Lakini kwa ndani kumbe kuna pembeni ya ukuta hivi kuna sehemu watu wanakaa.
Mm. Juu kuna watu wanakaa nini?
Sasa nyinyi mnakaa huku chini, yeye ndo anakaa kule sasa. Umeona?
Uliuliza hiyo kwa nini? Kwa labda yeye anakaa huko juu au kuuliza?
Huwezi kuuliza kwa sababu wewe umeenda pale umekuta kila kitu kinaendelea, naona ulichokikuta unaendelea.
Ah, sasa.
Kama akija malaika kukuelekeza twende huko afanya hivi, ndio unauliza sasa. Umeona? Kwa hiyo hapo ulizi, nimeona wanaenda na mimi nikafuata mkumbo, kumbe tuko chuo, tukaanza kusikiza neno.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Tukaanza kusikiza neno, wanafunzi. Sasa neno linalozungumzwa, sawa, anachokizungumza, yani wewe moja kwa moja, yani ili si niandiko wewe unasoma, yani wewe yani unaona kile kitu ambacho kinazungumzwa.
Mm. Okay.
Sio unafikiria, yani unakiona moja kwa moja kinavyozungumzwa kile kitu, unakiona kabisa kwenye uhalisia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo nakuwa yani neno likizungumzwa linakuwa yani kwako unalishika vibaya mno, linakaa kwa sababu unaona uhalisia wa kile kitu ambacho kinaongelewa.
Okay.
Umeelewa? Yaani akisema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, wewe unaona vitu vinavyofanyika.
Mm. Okay. Okay.
Umeona? Unaona.
Mm.
Sio inaishia tu kwenye karatasi hapa.
Mm.
Unaona ule uhalisia
Wa picha halisi.
wa picha halisi.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa toka hapo ndo nikawa tena ninaenda. Kwa kurudi sasa sijui nimerudije.
Mm.
Nikajikuta nipo kitandani.
Upo kitandani. Hapo.
Mafundisho. Masomo. Masomo sana sana Yesu anasisitiza upendo.
Kuna mtu kauliza swali hapo sababu yuko nje ya mic, kwa aliuliza labda masomo unayokumbuka ilikuwa ni yapi?
Upendo.
Yeah.
Upendo, kuhimiza upendo, amani, umeona?
Mm.
Kwa hiyo yani yeye sasa yeye ndo anaamua kwamba leo mtasoma Zaburi, anasoma, wewe unaona sasa.
Mm. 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 Okay.
Unaona kila kitu kinachoandikwa. Yaani kuna mtu mmoja aliniambiaga, alikuwa akasema alikuwa anaomba akaiona Biblia, alafu akaona watu wanatembea kwenye Biblia pale.
Mm. Mm.
Kwenye Biblia hii, kwenye andiko pale palipoandikwa, sio andiko lile la Mathayo kwamba anaposema habari ya nira, sawa, habari ya mizigo, tatoa mizigo yenu pale.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwenye ile andiko pale ameona watu wamefanya nini?
Yeah.
Wamebeba vifurushi kwenye andiko pale, watu wanatembea. Yaani Biblia anaiona watu wanatembea na vifurushi.
Okay. Okay. Okay.
Umeona?
Yeah.
Nikawa nauliza hii ni nini? Na nini? Nikawa nimemuelekeza. Kwa hiyo ndio kitu kinatokea.
Sawa.
Kinachozungumzwa unakiona kabisa kwenye uhalisia na unaelewa kabisa kwamba kumbe ile andiko haijaandikwa kwa mawazo ya kufikirika, kwamba ni vitu ambavyo havipo, ni vitu, ni story tu zilikuwepo.
Mm. Mm.
Vitu vilikuwepo, vinaishi mpaka leo, vinafanya kazi.
Okay. So ukajikuta umerudi.
Ehe.
Haya.
Sasa hapo kwenye zoezi la baraka pale ikawa limeisha.
Haya.
Kwa hiyo nikawa ninaenda hivyo huko.
So tulikuwa tumeishia pale ambako ulikuwa umetoka kwenye kile chuo ambako Jesus alikuwa anafundisha pale, kwa maelezo ambayo ulikuwa umetupatia hapa, na ukajikuta umerudi nyumbani. Ulivyorudi sasa nini, tuendelee hapo.
Nilivyorudi mimi nilikuwa naendelea, maisha yanaendelea kama kawaida.
Mm. Okay.
Na ikifika jioni naingia tena kwenye maombi.
Mm.
Kwa hiyo nikiingia tena kwenye maombi najikuta nipo kule kule tena.
Mm. Okay.
Tunaendelea kusoma. Sasa hapo najikuta niko ndani.
Mm.
Umeona? Nimeendaje inakuwa Ehe, najikuta tena niko mle ndani nasoma.
Hujui. Okay.
Siku kama sijaenda, siku ambayo sijaenda, sijui kwa nini sijaenda, sawa?
Mm. Okay.
Sijui kwa nini sijapelekwa, lakini malaika anakuja ndani
Mm. Mhm. Ndani kwako.
kuja kunifundisha tena.
Anakujaje, anakufundishaje?
Anakuja sasa, umeona?
Mm.
Sijaenda, sijui mimi sababu ya kutokwenda.
Yeah. Mm.
Lakini usiku nashangaa, nashtuka, anakuja malaika anatokea tu hapo ukutani pa, anaingia, anaambia fungua kitabu fulani tusome Biblia.
Mm. Mm.
Naanza kusoma. Umeona?
Mm.
Sasa alikuwa akija ni mkubwa, alikuwa yani ana umbo kubwa. Alafu na Biblia yake anayoibeba ina upana hivi kubwa.
Ah, lakini anatosha kukaa ndani hapo. Okay.
Umeona? Na Biblia yake ni pana hivi.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Anakuja, anambia.
Mm.
Wakati mwingine ananiamsha.
Mm.
Siku nyingine ananiamsha yeye, amka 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 tusome Biblia.
Okay, okay.
Tunasoma. Siku nyingine nikiamka, baada ya muda kidogo namuona anatokea tu kwenye ukuta.
Mm. Mm.
Umeona? Sema sikuwa na maswali yale ya kuuliza unaitwa nani, sijui nini, yale ndo hayakuwepo kwenye ufahamu wangu kumuuliza maswali ya hivyo.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa sababu mwanzoni wakati tunapambana vita, yule jamaa wakati anatumatuma majini, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nauliza, yaani yule jini akija ninaongea naye kwanza.
Mm. Okay.
Umeona? Naongea naye lakini mwisho wa siku nakuja kugundua kumbe hamna cha maana wanacho nini kinachowaleta zaidi ni vita.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Mkimaliza kuongea nao wanaanza nini? Kushambulia.
Mm.
Kwa hiyo toka hapo nikaoga sina ile kuuliza uliza maswali.
Okay.
Umeona? Yaani nikiona kitu nakiangalia, nikiona kama ni kibaya mimi ni kuomba.
Mm.
Sasa tena kuuliza maswali si nini, hiyo kwangu ikawa imeshatoka.
Okay. Mm.
Kwa kumbe hana hata maana.
Mm.
Unakuja unaongea ongea na kama hivyo unaona pale maandishi unavyosoma pale, unasoma maelezo yake, yeye anakujibu kwa mdomo.
Okay. Mm.
Umeona?
Yeah.
Sasa mwisho wa siku bado tena anaendelea kufanya kushambulia. Kwa hiyo nikawa ile system ya kuuliza uliza ikawa haipo.
Okay, sawa.
Umeona? Kwa hiyo alikuwa anakuja ananifundisha, nasoma, anasema leo funua kitabu hichi tusome.
Mm. Mm.
Funua, tunasoma, tunasoma. Umeona?
Mm.
Hivyo hivyo akawa anakuja hivyo. Umeona?
Yeah.
Sasa na siku moja nilikuwa ninaomba,
Mm.
wakati ninaomba nikaamka usiku.
Mm.
Umeona? Baada ya kuomba nimelala sasa, nikaamka usiku.
Mhm.
Nilipoamka usiku nakanyaga chini, sijakanyaga chini.
Yeah. Mm.
Miguu inaelea.
Weka hewani.
Sijakanyaga, lakini mimi naona nimekanyaga.
Mm.
Sasa nikaanza kuyumba.
Mm.
Nikawa kama vile nayumba kama mlevi.
Okay.
Nikasema hivi kwani kuna nini, mbona ninayumba hivi? Kuangalia kumbe sijakanyaga chini.
Okay.
Umeona?
Hewani fulani.
Niko nani?
Lakini mguu unahisi kama kuna sehemu umetua fulani. Ila ukiangalia hivi, okay, sawa.
Yaani mimi si nimehisi nimekanyaga chini, lakini kuangalia hivi kumbe mguu haujafika chini, ndio maana nilikuwa nayumba. Nakosa balance.
Na umesimama hujasimama?
Nimesimama sasa.
Okay, sawa.
Simeamka, nimelala, nikaamka kitandani ndio nikasema ngoja nisimame.
Okay, sawa.
Nikaona nayumba.
Mm.
Nikasema nini? Kuangalia chini kumbe sijakanyaga chini.
Okay.
Kwa pale ndo nikaanza sasa kukaa vizuri sasa.
Mm.
Nikasema nipatafute balance.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Sasa muda huo ghafla mikono yangu ikawaka moto.
Mikono.
Hivi mikono ikawaka moto.
Okay.
Nikasema kuna uchawi au kuna wachawi wanakuja saa hizi ni?
Mm. Mm.
Mbona mikono imewaka moto?
Mm.
Wakati nawaza hayo nikaanza kuona ninavutwa napelekwa juu.
Okay.
Taratibu, ninavutwa pole pole kama mwendo wa bibi harusi.
Mm.
Taratibu ule moto ukazima.
Mm.
Kaona pole pole, yani taratibu mno.
Mm.
Naenda tunapanda, napanda, napanda. Nikafika kwenye bati nikapita chup. Naenda, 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 naenda. Naona nyumba zote hizi chini hapa naziona. Nikawa naenda, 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 naenda. Nilipofika usawa wa miti, yani kwamba huu mti ndio mrefu kuliko yote, kwamba hakuna kinachoendelea tena juu.
Mm. Mm.
Fika usawa ule ndio nikaanza kuomba sasa.
Mm.
Nikasema asante Mungu. Nilivyosema tu hivyo, spidi ikaongezeka.
Okay.
Pap! Nikasema kumbe nikiomba spidi inaongezeka.
Mm.
Nikaanza tena kuomba.
Okay.
Spidi ikaongezeka. Nikasema kumbe kwa hiyo nikawa nishajua mchezo. Nikaanza kuomba sasa hapo.
Okay, okay.
Nikaanza kuomba.
Mm.
Nikaomba, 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 nikaomba. Nikapoteza network.
Nikapoteza mawasiliano, yaani ufahamu ukao umepotea.
Okay.
Afu ghafla nikajikuta
Mm.
niko mle mle chuo sasa.
Okay.
Umeona?
Darasani mule.
Nikajikuta niko darasani.
Ehe.
Umeona? Na Yesu amesimama hapo mbele anaendelea kufundisha.
Eh. Yule kwa Bwana Yesu pale aliko pale, nyinyi hamruhusiwi kumfikia.
Maana kama kule kule kwa tae, kule kule wanaenda malaika huko hapo juu.
Okay, umbali aliyopo na nyinyi ni kama umbali gani?
Sio umbali mkubwa.
Mm.
Kama kwenye jengo, mko ndani ya jengo, nyewe mmekaa hapa kwenye vile vigorofa vya pembeni vile ndio hapo yuko kule.
Mm.
Lakini jengo ni kubwa.
Okay. Yeah.
Umeona? Hata kile ina maana kile kipande kile cha gorofa cha juu kile ni kikubwa.
Mm.
Umeona? Na huku eneo huku ni kubwa.
Mm.
Umeona?
Kuna namna ambayo ina nyinyi mnaona kwa macho yenu kwamba huu ni ulinzi, tutaki kufika pale, au ni nini ilikuwepo, au ni nyinyi tu hamjisikii automatic?
Yaani ni mamlaka. Sawa?
Okay.
Yaani ni automatic, yani ni sheria automatic tu Mungu alivyotengeneza kwamba wewe unakuwa umeshafahamu kwamba hapo huruhusiwi kusogea.
Mm.
Yaani unaona kama vile, yani kama vile unajua utaratibu wa pale.
Ah, automatically inatokea.
Unakuwa kama vile unajua automatically utaratibu wa pale jinsi ulivyo.
Kwa nini okay, ukijiuliza sasa hivi labda kwa nini hamkuruhusiwa kumsogelea karibu, labda ile hata kumshika mkono, "Hey, Bwana Yesu vipi bana, vipi?" Hata kama ana nguo pale, "Hey, hata kipande chako cha nguo basi nibaki nacho duniani hiki."
Mpaka yani jinsi ilivyo, sawa, mpaka yeye mwenyewe aseme.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe aseme, aamue.
Mm.
Yaani hata mimi ninavyoenda mbinguni sio kwamba mimi ndio niliamua.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Yaani yeye ndio anayeagiza kwamba anatuma malaika anafanya nini?
Mm. Okay.
Anakufuata, anakupeleka. Na maana hata mimi ninapokuwa ninaomba, ninafumba macho, kumbe anakuja malaika ananichukua, sifanye nini?
Mm. Mm.
Sijui. Pale anaponiacha pale ndo napata ufahamu, najikuta kwamba niko pale. Umeona? Kwa hiyo anakuwa sio kwamba wewe unaenda wewe kama mbinguni wewe sio mchezo.
Katika siku zote hivyo uliwahi kuuliza labda kwa nini wewe ulipata hiyo pengine nafasi, kwa nini alikuchagua wewe? Kwa sababu mtaani unapokaa watu walikuwa ni wengi, Wakristo ni wengi, tunasikia wapo ambao wanaendaga Yesu wanaonana na Yesu Kristo, lakini sio wote, wanakuwa ni wachache sana. Mmoja wapo ni wewe. Wewe ulipata bahati ya kuuliza kwa nini bana mimi labda
Si ndio pale mwanzoni kabisa ndio niliuliza maswali pale alipokuja kwa moto, Roho Mtakatifu kwa moto. Akaniambia wewe ni nabii.
Okay. Okay.
Umeona? Ndio akanipa na ile Isaya 42 ule mstari wa 6 na wa 7.
Mm. Kwa nini alikuchagua wewe nabii?
Mimi Bwana nimekuita na kukutoa. Mimi Bwana nimekuita na nitakulinda, kutoa kuwa nuru na agano la mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa.
Okay. Mm. Okay.
Umeona?
Sawa. Turudi basi hapo ambako ulikuwa umefika tena hapo kwa mara nyingine darasani. Nini kiliendelea hapo?
Ni masomo.
Masomo.
Biblia. Biblia hii hakuna kitabu kingine.
Mhm. Mliokuwa mnayasoma hapo yanabaki kwenye kumbukumbu.
Unasoma.
Eh.
Kuna mengine unabaki nayo, sawa?
Mm.
Au unaposoma kule, ukishasoma kule unakuwa nayo, sawa?
Mm. Mm. Mhm.
Ukisharudi huku unaendelea nayo.
Unaendelea nayo. Okay.
Kile kile ambacho umepewa kule unaendelea nacho.
Mm.
Ukifika huku kama mlifungua Danieli, mkasoma sijui Mathayo, si una tena unaendelea kusoma.
Mm.
Sababu si ndio somo hilo umepewa, unaendelea kusoma hivyo.
Mm. Okay, okay. Alikuwa na muonekano gani Yesu Kristo ulivyokuwa unamuona?
Yesu alikuwa ana nywele ndefu.
Mm. Okay. Mhm.
Kama za nani za Waarabu hizi, lakini ni nyeusi, sawa?
Mm. Mm.
Ni nyeusi zile nywele zake.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Sura ni kama nani, kama tuseme nini hizi karatasi hizi rangi. Umeona? Anakuwa ni mweupe.
Ah, rangi nyeupe.
Anakuwa ni mweupe kama hii karatasi hii.
Nyeupe ya hivi au nyeupe kama ya brown fulani hivi?
Hivi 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 hivi.
Maana kuna karatasi zina rangi kama, au kuna rangi hapa nyingine.
Inakuwa sio kama hii sasa.
Eh.
Inakuwa nyeupe hivi. Umeona?
Nyeupe hivi. Ah, okay.
Umeona? Na mavazi yake inakuwa hivyo.
Mwili wake labda. Mm. Mwili wake labda bounce bounce fulani.
Umeona? Sasa kusema sura iko ya mchongoko au sura ya nini, ndo hapo kuna kazi.
Mm.
Umeona? Bouncer bouncer hamna, mwili wa kawaida tu.
Mm.
Mwili unakuwa ni wa kawaida.
Mm.
Bouncer kwamba bouncer ni mjitu pana, kawaida tu, mwili wa kawaida.
Mm. Okay.
Ila tu
Mm.
Ule mwili, yani jinsi alivyo, ukimtazama unaona kabisa huyu mtu ana nguvu kuliko ule mwili alionao.
Mm. Okay.
Yaani ana nguvu zaidi ya yule mwili unaoona wewe. Wewe sasa hivi, sisi sasa hivi tukitaka kujua mtu mwenye nguvu, tunaangalia six pack. Tunaangalia amejazia jazia, ameenda hewani.
Kajazia jazia fulani. Kakomaa kuna mikono knuckles fulani.
Ehe. Sasa hii yeye unaona ni yuko kawaida, lakini kuna kitu unaona kabisa
Mm. Kinaashiria nguvu ndani yake.
ana nguvu. Ehe.
Ah, okay.
Ana nguvu kubwa kuliko lile umbo.
Alilonalo.
Ehe, hivyo.
Sawa.
Umeona?
Tuendelee baada ya masomo hapo.
Baada ya masomo nikawa sasa naendelea kwenda mbinguni, naonyeshwa, nikapelekwa kwenye mji, ndio nikapelekwa kwenye mji huko, mji mpya.
Mm.
Umeona, nikaingia kwenye chumba changu, mji mpya wa Yerusalemu huko mbinguni.
Mji mpya upi? Okay.
Nikaingizwa kwenye nyumba ya kwangu sasa. Umeona?
Nyumba yako. Wewe una nyumba huko?
Imeisha kabisa.
Au umejengewa?
Imeisha. Mbinguni kila mtu ana nyumba. Kwa hiyo jinsi unavyomtumikia Mungu, maana yake ndio unajenga.
Eh. Kuona mimi na ya kwangu huko.
Unapomtumikia Mungu unajenga. Kama humtumikii Mungu, kuna mwingine kama maisha yake toka amezaliwa hajawahi kumtumikia Mungu, maana yake hata msingi hana. Kwa hiyo kama amemtumikia Mungu, hata tofali hana.
Hata matofali hana, simenti au
Hata tofali pembeni zikakaa pale hamna.
ameenda na maji.
Bora hata usogeze tofali pale.
Eh bana.
Umeona?
Kuona mimi nyumba yangu lazima itakuwepo huko.
Umeona? Kwa hiyo unapomtumikia Mungu unajenga. Unakuta kuna mwingine amejenga msingi, na wakati anamtumikia Mungu alikuwa anajenga, lakini alivyoacha nyumba ikasimama.
Eh.
Akaingia kwenye pombe, akaenda huku, akaenda huku mpaka akafa.
Mm.
Na ukifa kwenye dhambi sasa kule si hujajenga, utaenda kukaa kwa nani?
Eh.
Kila mtu na nyumba yake.
Kama ulikuwa umejenga labda imeishia kujapiga lenta.
Alafu utakaaje kwenye nyumba ambayo inalita?
Si hata hivyo hivyo labda iliishia nusu bana, hata kama haina bati mimi niingie hivyo hivyo bana.
Hakuna, haijaisha. Haijaisha, huwezi kukaa, huwezi kukaa.
Eh. Aha.
Utaenda tu kuzimu. Ndio makao yako.
Ah. Hebu tuelezee sasa hapo kwanza kufika kuna huo mji mpya. Kwanza ulifikaje?
Umeona?
Umefika bado geti sasa hili hapa. Unaanza kuangalia, geti lina mng'ao hili, sijui lina nini, alafu ndo
Yaani mimi nimefika pale, sawa?
Mm.
Kulikuwa kuna yule malaika mwanamke ndo akawa ananiongoza, sawa?
Alikuwa mwanamke. Mhm.
Ndio malaika wangu mlinzi.
Mpaka sasa.
Ndio malaika wangu mlinzi. Malaika wangu mlinzi ni mwanamke, sio mwanaume, ni mwanamke.
Ah, sawa. Kwa nini sasa amekaa wewe? Wewe ni mwanaume, yeye mwanamke. Kwa nini?
Sasa si Mungu anavyofanya.
Hujauliza?
Mwanaume anaweza akawa na mlinzi mwanamke, mwanamke akawa na mlinzi mwanaume, au kawa na mwanaume akawa na mlinzi mwanaume, mwanamke akawa na mlinzi mwanamke. Umeona?
Okay. Kwa hiyo sasa wewe kwako Mm.
Alafu kuna malaika mjumbe. Umeona?
Mm.
Kuna mlinzi na mjumbe anayetumwa kwako.
Wewe kwako ni mwanamke. Una majina?
Yaani sikuuliza, mimi sikumuuliza hata kumuuliza.
Kwa hiyo yuko mpaka sasa hivi huyo mwanamke wako.
Yupo, si malaika mlinzi?
Anakutokeaga ile mnazungumza nini?
Umeona?
Ana muonekano gani?
Si mwanamke kama mwanamke. Mwanamke kama mwanamke, yani ndio maana
Eh. Mm.
siku hiyo niliwaona wote, sawa?
Eh. Mm.
Yaani yule aliyekuwa anakuja kunipa taarifa, umekosea kuomba.
Eh. Eh.
Anakuja kunipulia, anapulizia pumzi. Yule ni mjumbe.
Mm. Ah, yule ni mjumbe.
Yule ni mjumbe,
Messenger. Sawa.
Umeona?
Kwa hiyo sasa huyo malaika si manake automatic yuko wakati wote. Ah, ina maana hata unachokifanya hapa anakiona na kukijua.
Yeye anaona, anaripoti. Anaona ripoti zinaenda, sawa?
Ah, report.
Sasa kule ndo anatuma wakuja kufanya hizo kazi.
Mm.
Yaani yeye huyu hahusiki na mambo ya kule.
Eh. Ah, okay.
Umeelewa?
Mm.
Yaani malaika mlinzi yeye anakulinda. Baya linakuja, na ndo yule ambaye nilikwambia yule pepo alikuwa na Zanzibar kule anatupa, afu na yeye atakuwa ni huyo.
Mm.
Akasimama mbele.
Mbele yako pale.
Japo kujui sikumuona.
Kila mtu anaye au wengine hawana.
Kila mtu anaye, kila mtu anaye, kila mtu anaye. Kwa hiyo wewe unaposali na kuomba, yeye anapata power.
Mm.
Anapata max kwamba mtu wake, mlinzi wake, mtu wake anayemlinda yuko vizuri na Mungu. Kwa hiyo anafikisha taarifa. Sasa kule ndio wanaleta.
Sawa.
Umeona?
Kuna kitu kimoja.
Sio na yeye akuchukua akakupeleka kule.
Eh, sawa. Haya, sawa. Kwa kwako sasa hivi yuko na anajua hiki kuna vitu vyake anaandika kwa na maswali yangu nayouliza hapa na note huko nini.
Yupo Vyote. Yaani kila kitu kinafanyika hapa, kila kitu kinaonekana.
Ah, sawa. Okay. Sasa swali langu liko hivi. Kila mmoja ana malaika, si ndio? Lakini wewe malaika wako ni kama una mahusiano naye fulani hivi. Kwa maana ya ule ukaribu ule nini hivi hivi hivi.
Mbona wengine hawana mahusiano na malaika zao? Sababu kuna wengine amelala, ameamka hapo anafanya mambo yake ajuage hata kama kuna hiyo.
Yupo
Kuna mtu atauliza hapo, atapenda kufahamu ili ni huyu niliye naye mimi. Sababu pengine anaweza akasema neno la Mungu linasema malaika wapo ambao wanatulinda wakati wote. Sasa mimi nawezaje kucommunicate na huyu malaika niliye naye, ukaribu huo nini, anatakiwa afanyaje?
malaika anakuwepo.
Mm.
Unapofanya dhambi, sawa, ndio unamsogeza mbali.
Mm. Mm.
Umeona eh? Hata wakija mapepo atashindwa kukusaidia kwa sababu unafanya dhambi.
Mm. Mm.
Yaani kwa kwamba hivi wachawi wanapokuja kukuroga pambana na wewe, si ndio?
Mm.
Wewe utaomba mbinu zote, yani utaomba vyote unavyoomba, ukawapiga wale wachawi, ukawamaliza, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa basi, nasema huyu mtu anaomba anatupiga. Kwa hiyo watatafuta kujua kwamba je, wewe sawa unafanya dhambi gani?
Okay. Okay.
Kama unafanya dhambi, wakija wale wachawi au mapepo hawaji kupambana tena na wewe.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Wanakuja kwa ajili ya kesi. Umeona?
Mm.
Kwamba bwana, huyu mtu wewe unamlinda, huyu unamlinda, eh? Sasa unaona haya anayafanya, sasa wewe unalinda nini? Eh?
Mm. Mm.
Huyu mtu anamlinda nini wakati anafanya hivi vitu?
Okay.
Umeona?
Mm.
Tuachie huyu mtu.
Mm.
Pale itakuwa neno kwa neno. Hapo sio upanga kwa upanga.
Okay.
Neno kwa neno, imeandikwa.
Mm.
Eh? Na wao wanajibu imeandikwa.
Okay.
Umeona? Sasa vile imeandikwa, na wewe kama bado tu unaendelea mfano unaendelea kufanya dhambi, kujishughulisha na Mungu, unamnyima pointi yeye ya kutetea.
Mm. Sawa. Sasa yuko mlokole hapo, ameomba sana, kufunga sana, mpaka amekonda, anamtafuta Mungu miaka mingi, mlokole wa muda mrefu.
Umeona?
Mwingine aje anatangaza injili kwenye masoko zile pale, tumtumikie Bwana Mungu hivi na hivi na hivi, miaka, lakini hajawahi kuwasiliana na huyo sio malaika.
Na Mungu
Unaona wewe unavyoelezea hapa, namna ambavyo mnaweza sijui mkaongea au akakutokea hivi akamwambia okay, kuna hiki kuna hiki kuna hiki, lakini yeye huu hana, lakini ni mwinjilisti muda mrefu na hanywi pombe, anajizuia na dhambi zingine zote hizo.
malaika mlinzi.
Inakuwaje? Au Mungu waga anaachia kwa baadhi ya watu waweze kupata hiyo ufunuo wa moja kwa moja?
Mungu ni waote, sawa? Mungu ni waote na hichi na tuna viwango, sawa?
Mm, mm, mm,
Tuna viwango na kuna vitu Mungu anaweza akavifanya kwako bila wewe kuona.
mm, mm, mm,
Sio vitu unavyoviona, sawa? Mimi naweza nikaja kwako
mm.
nikaona mambo yako yote, alafu nikakupigia simu nikakwambia, mtumishi, nimeona moja mbili tatu na shida hii na hii na hii, sawa?
Aha. Mm, mm,
Nimekuja kwako na mimi ninafahamu kwamba Mungu ameleta kwako, lakini kuna ile kwamba nimekuja kwako alafu mimi sijui kama nimekuja kwako, lakini wewe umeniona.
mm. Okay. Mm. Okay.
Umeona eh? Wewe umeniona, utanipigia bwana mtumishi, ulikuja kwangu.
Mm.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu nimefanya mimi bila kufanyaje?
Mm.
Kujua. Naona Mungu ndo amefanyaje? Amenituma kwako, nimekuja kwako, lakini mimi kanifunga.
Mm. Mm.
Sijafahamu. Ila wewe umepata kufanyaje?
Mm.
Kuona.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Vitu vya namna. Kwa hiyo mtumishi wa hivyo anawezekana kuna mambo mengi.
Yeah.
Umeacha dhambi, unahubiri neno la Mungu, sawa?
Mm.
Lakini unasema umuoni huyo Mungu, huoni muujiza, sijui kuna tatizo.
Mm.
Sawa? Hapo kunakuwa kuna shida. Inawezekana
Au ndo ile kuchaguliwa. Mm.
Yaani ukishamtumikia Mungu, sawa?
Mm.
Ukishaamua kukaa na Mungu, Mungu anasema yaani mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache.
Mm.
Kwa hiyo ukikaa na Mungu sawa vizuri, Mungu atafanyaje?
Mm.
Atajionyesha kwako na atakuagiza cha kufanya. Umeona?
Sawa, turudi kwenye nyumba yako pale.
Kwa hiyo mtu namna hiyo anaweza akawa kuna sehemu anakwama.
Ah, okay.
Anaweza labda kwenye rohoni mwake ana hila, ana chuki, ana choyo, umeona, inamkwamisha.
Mm. Mm. Sawa, nasema sema watu waumini, wachungaji, okay.
Unasema watu vibaya, umeona, anajiamini yeye kwamba mimi ndio mwinjilisti hapa, mimi ndo namba moja, nini.
Namba moja. Mm.
Wengine wanagega mpaka na sauti kabisa za kukoroma.
Mm. Mm.
Umeona, aonekane kwamba anaweza kukoroma, mwinjilisti.
Ni mwinjilisti. Alafu yoga ni kwa nini hiyo? Hebu nikuulize swali, kwa sababu kuna wengine wanaongea tu kawaida hivi hivi, yani unaweza kawa unaongea naye kwenye maongezi ya kawaida anakuta na sauti ya kawaida, lakini akianza pengine kuhubiri anaanza Au ni ile inatokeaga automatically, au anapanga, au ni mazoea?
Mimi sijui. Mimi naongea kawaida lakini anaanza kukoroma.
Au ni mazoea?
Yaani kwamba mazoea si kama nani, kama mapadri.
Yeah.
Si unaona mapadri sauti zao si za kutengeneza kusoma zile.
Mm.
Bwana awe nanyi, atasema Bwana awe nanyi.
Mm.
Kwa nini asemi hivyo? Kwamba ameshaweka system kwamba ukiwa padri lazima uongee sauti ya hivi.
Okay. Aina fulani.
Na sasa na amesema kwa ukiwa mwinjilisti, ukiwa mchungaji lazima uwe na sauti ya koroma koroma. Sasa haya mambo ni ya kuiga.
Okay. Sawa.
Umeona?
Sasa turudi kwenye nyumba yako pale. Umezungumzia Yerusalemu. Mji mtakatifu. Ndio ambao watakwenda wale waliomtumikia Bwana katika roho na kweli.
Na kweli.
Na kwa sababu maneno yanaumba, basi na mimi najitabiria nyumba yangu ndio itakuwa nzuri kuliko wanadamu wote walioko chini ya jua sasa hivi.
Sawa.
Amen, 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 amen. Sawa, sasa swali langu, ulivyofika pale ina muonekano gani kwanza Yerusalemu?
Ile nyumba